Shingo.
Hata hamna ushahidi.
Ushahidi iko.
Hakuna.
Iko.
Hata hamjui kitu mnafanya.
Fungia kwa kiti, fungia kwa kiti. Miriam, fungia kwa kiti.
Mtoto wangu hatauliwa. Mtoto wangu hatauliwa. Inauma sana. Eh? Mnakuja kuua watu hapa.
Leta hadi.
Sister ya OCS mbona yumo? Hey. Na mama yake Mary suko mjanja. Huyu mama Mungu naye amlinde. Huyu sister tukienda kwa ukweli, ukiangalia hiyo stature yake, huo mwili na hiyo hairstyle aliyoko nayo, ndio yule alienda kumunani kumnyonga nyonga nani na pilo huko hospitali, Mary, Afande Mary. Alafu pia ni nurse, ye mwenyewe ni nurse, si ndio? Hapa kilichoko ni pia wachunguze yuafanya hospitali gani. Na si ajabu hiyo hospitali ambayo Mary alilazwa siku ya kwanza akinyongwa kule, ndio hiyo hospitali huyu ambayo yuafanya, kwa sababu mgonjwa wako ameatakiwa. Kweli unaweza kumfukuza? Hospitali ipi ambayo inaweza fukuza mtu na bili? Wapi? Hata maiti yenyewe pia naye watu mpaka ulipe hiyo bili yote umalize ndio mtachukua. Jamani. Wakafukuza wakina Mary hospitali, wakasema tokeni, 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 mgonjwa wenu yualala, na sioni kama atalipa atatoa nani, atalipa hizi hela. Kwani walikuwa wanajuaje? Hakuna mwenye anajua ya kesho, ya kesho ni ya Mungu. Lakini walimfukuza kwa sababu ya nini? Walijua hivi watajulikana, watajulikana hapo. Na ndio maana wakawa wafukuzi wa kina Bella waondoke, waondoke mbio, watoke waende. Na ndio maana hata ule daktari, ule mwanamume aliyekuja alikuwa yomshikashika tu, sijui yomshikaje, sijui yafanyaje, yafanyaje, nikambe yani pia yeye yuomba Mungu, wewe si uende tu. Mbona unataka kurudi duniani? Dunia ina mambo. Yaani huku kumaanisha hata, yani hata na huyu sister pia yojua kule mtoto wa nani wa nani yuko. Naye kitu kinajileta kenyewe tu. Kama yani unamcha Mungu, kenyewe kinajileta, kinajileta. Huyu yajua mwenyewe amejileta kwa mdomo wa papa. Bella ndio hao, funga yeye miguu. Mama ya Mary nani nani? Mtoto ni wa mama wewe. Funga yeye, shika yeye. Haya, Miriam naye ndio huyo akuja saidia. Miriam ana hasira zake mwenyewe, ana stress zake, anasema so unipe tu nikabiliana naye huyu. Wamemfunga. Dave naye ndio huyo, pigiwa simu, tutafutie mtu aje ashike huyu ofisa. Jamani. Sasa si angefikiria hii mambo ya kutumwa tumwa kama hii ya Kibeti, unatumwa tu, unatumwa tu. Hauwezi hata jiuliza, je, vikiniramba huko itakuwaje? Mtu kama Kibeti akienda kotini hapo ataenda samba kesi, bado ataenda kusema huko nilikuwa natumwa, nilikuwa natumwa. Okay, ulikuwa unatumwa. Sasa jitetee sasa. Huku fikiria kama ni vibaya hivyo. Kama huyu ametumwa, hakujua vitamramba. Haya, niambie saa hii sasa. Yaani wanapanga vile watamwandamiza Mary. Ukiona mtu ana insist kitu, ana insist kitu sana huyo, hebu muangalie vizuri.